Leo nataka tujifunze kidogo jinsi tunavyofua nguo tukitumia mashine hizi. Sasa tunachokifanya hapa, tunaonyesha sehemu mbalimbali na zitaweza kukusaidia hata kama ni mara yako ya kwanza kutumia mashine hizi, ukaweza kuzitumia bila hata kufundishwa na mtu yoyote baada ya kuangalia video hii. Hizo unazoziona hapo ni mashine za kufulia, na maana hizo ndo ukija na nguo unafungua mlango wote hapo, maana tayari nguo zipo ndani. Unapofika unafungua mlango, unaingiza nguo zako, na baada ya kuingiza nguo unafunga mlango. Hizo ndo pesa ambazo coins unatakiwa kuziweka, na hiyo ndo sehemu unatakiwa uingizie coins zako. Hapo wameandika dola 0.25 cents. Kwa hiyo hiyo ni 25 cents, na hii ile coins moja ni 25 cents. Kwa hiyo ukiweka ile kama bei, mfano ni tuseme kwenye mlango huu, kila mlango bei ni kama dola 6 na kitu hivi au dola 7. Kwa hiyo unatakiwa uweke hizo coins kama 14 au 15 hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuweka zile coins, dakika zitasoma pale, aidha dakika 20, inategemea na kila mlango, au dakika inategemea dakika 20, 25. Baada ya hapo utabonyeza hicho kidude cha kijani, alafu unaiachia mashine inaanza kazi ya kufua. Kama unavyoona hivyo nguo zinavyozunguka na mapovu, ina maana mashine inafanya kazi, mashine inafua. Upande wa pili huku ni mashine za kukausha nguo. Baada ya kufua nguo, unakuja upande wa pili, unachagua chochote hapo. Kama unavyoona mishale, mshale wa juu ni hiki cha juu na mshale wa chini inaonyesha mlango wa chini. Kwa hiyo hatua ni zile zile tu, coins ndo tunatumia kwa ajili ya kukausha. Kumbuka mara ya kwanza tunatumia coins kwa ajili ya kufua, yani kuanza process ya kwanza, na process ya pili ni kukausha. Unaweka coins kwenye sehemu hizi kama unavyoona wameandika 25 cents. Alafu hiyo ndo maji ya moto. Hayo ndo ule upepo wa moto sana, moto mkali. Kuna moto wa kawaida, kuna upepo tu ambao hauna moto ndani yake, unapuliza upepo tu, yani hewa ambayo haina moto ndani yake. Kwa hiyo baada ya kuweka, dakika zitasoma hapo hapo kwenye maana hiyo ndo pesa ambayo unatakiwa uiweke, yani cents 75. Baada ya hapo dakika zitasoma, na zikisoma unabonyeza hicho kidude cha kijani, mashine inaanza kufanya kazi. Ya ni kama unavyoona, hiyo ndo milango yote ya kukaushia. Hao ni watu ambao nao wamekuja kufua. Yes, wamekuja kufua. Hiyo ni public laundry. Watu wanakutana hapo kutoka huko na huko, wale ambao hawana mashine nyumbani kwao. Kwa hiyo hizo hapo ndo wanatumia kwa ajili ya kufua nguo zao. Yeah. Na hapo ni biashara ya watu ambao kuna mtu analipwa kwa ajili ya kazi hiyo. So Hii hapa nimefulia nguo zangu nyeupe zote. Ndio maana kuna watu ambao wanasema mbona mimi naenda lakini mara nikifua nguo nyeupe zinakuwa hazitakati, zinakuwa zinakuwa zinapoteza rangi. Kwa nini? Lakini tunachokifanya hapo ni kwamba unakusanya nguo nyeupe zote unaziweka kwenye mlango mmoja, na unafanya process zile zile kwamba unachukua, unaweka nini ile zile coins, unaweka sabuni. Sijaonyesha hapo juu kuna kidude cha kuwekea sabuni, unaweka sabuni. Zaidi ya yote kwamba kwa nguo nyeupe unaweka bleach ya kung'arisha ili nani iwe nyeupe. Hiyo ni pesa, ina maana mlango mmoja una $3.50. Hiyo ndo bei ya mlango upande huu, milango midogo, na huwa ndo mara nyingi nafulia nguo zangu nyeupe kama unavyoona. Unafua na ukizitoa unazikuta zinang'aa na weupe wake haupotei. Mara nyingi watu wanasema kwamba wanapofua nguo nyeupe zinapoteza uhalisia wake, ni kwa sababu hawajajua. Lakini naamini baada ya kuangalia video hii itakusaidia uweze kujifunza namna gani ya kufua. Hapo ni baada ya kukausha nguo zako, unakuja unaanza kuzipanga ili uweze kuweka kwenye bags. Kwa hiyo hivyo viko vingi tu, unaweza ukachukua meza yoyote hapo, unapanga nguo zako, unazitoa kwenye mlango wote ambao uliweka kwa ajili ya kukaushia, unazipanga hapo, alafu unakwenda kuingiza kwenye gari lako. Au unaweka mahali popote kwa ajili ya kurejea nyumbani. Kama unavyoona hiyo ni milango tu ya kukaushia. Nafikiri hiyo milango ya kukaushia iko mingi sana. Kama unavyoona huo ndio mlango wa kukaushia nguo. Kama unavyoona hiyo ndio milango ya kukaushia nguo. Nafikiri baada ya kuangalia hii video, kama unavyoona yule anatoa tayari nguo zimekauka. Na hapo kuna vibaskeli kama unavyoita, wanaita carts. Hizo baskeli ni kwa ajili ya kubebea nguo, kuzitoa kwenye mlango wote ambao umeuwekea na kupeleka kwenye kukausha, kwenye milango ya kukaushia. Kwa hiyo hivyo ni viti vya watu kukalia, mnasubiria nguo zenu. Na kule ni nje. Siku hiyo kulikuwa kuna baridi sana, baridi ilikuwa imeshuka, yani ilikuwa chini sana, ilikuwa down. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyoonyesha tena tumerudi pale pale. Kwa wale ambao wamekuja kuanzia katikati, ni kwamba hiyo milango yote ni kwamba nguo hapo, ukiona nguo zimesimama ina maana zimetakata, unatakiwa uzitoe. Halafu kama unavyoona hapo nimefungua, naangalia kila kitu kiko sawa. Naenda sasa kuchukua, naenda kuchukua hicho kibaiskeli. Nachukua hicho kibaiskeli, sijui nikiiteje kibaiskeli au mkokoteni, sijui niuiteje, lakini ndo hivyo kwamba tunaweka nguo humo baada ya mashine kusimama, ya nguo zimetakata, unatakiwa uziweke humo, zikae humo, alafu zipeleke kwenye mashine ya kukaushia. Ya hapo natoa nguo moja moja kama unavyoona nguo hapo zimefuliwa vizuri sana. Nguo hapo zimefuliwa sana. Nafikiri unaona jinsi inavyokuwa. Naondoa nguo zote, na maana nazitoa kwenye mlango huo hapo kwenye mashine hiyo, na naweka kwenye hicho kibaiskeli.
Kwa ajili ya kwenda kukausha. Kwa ajili ya kwenda kukausha. Hapo nimemaliza, naangalia vizuri, maana kuna nguo zingine usipoangalia vizuri zinabaki kwenye mashine. Unakuwa unaitafuta nyumbani, kumbe umeiacha laundry. Kwa hiyo hapo sasa ni process ya kupata zile coins. Ukiwa na pesa kama hiyo, unatakiwa utumie upate coins ili uweze kufua nguo zako. Maana pesa kama hiyo huwezi kuitumia. Kama unavyoona milango yote wameandika coins ndo zinatumika. Kwa hiyo kabla ya kufua unatakiwa baada ya kuweka mambo yako, ina maana nguo zote kwenye mashine, unakuja hapa kuchukua sasa zile change. Ukishapata zile change, yani coins, unakuja nazo ndo unaanza kuzitumia kwa ajili ya kufua ama kukausha. Kwa hiyo hapo kama unavyoona huyo hapo anatoa, nasubiri atoke na mimi niingie. Hiyo ni mashine kama unavyoona wameandika change pale, ni sehemu za game kwa watoto nini, hata wakubwa wanaopenda vinywaji viko pale, na siti zingine za kukaa. Ile ni trash, ambayo trash can iko pale, uchafu wote unaweza ukaweka mle. Basi hii ndo mashine. Mashine hiyo imeweka $1, $5, $10, $20, unaweza ukapata change. Sawa, ikiwa pesa kubwa unaenda mlangoni kule, unaongea na mhusika na kupa change. Basi kama unavyoona ukiingiza pesa pale, milango miwili hiyo, mlango mmoja coins zinatoka kama unavyoona hapo. Ninachukua change kwa ajili ya kwenda kufua nguo zangu. Hapo nachukua change kwa ajili ya kwenda kuzifua nguo zangu. Nachukua change kwa ajili ya kwenda kuzifua nguo zangu. Kama unavyoona nguo nimeshaweka kwenye hicho kibaiskeli. Halafu kwenye kukausha sasa, kwenye kukausha unatakiwa uchague nguo ambazo ni nyepesi nyepesi uziweke kwenye mashine yake. Halafu zile nguo nzito nzito pia unaziweka kwenye mashine yake, kwa sababu ukizichanganya zote kwa pamoja inakuwa ni ngumu. Mojawapo ya hizo nguo zinakuwa hazikauki kwa sababu zimeshikana sana, halafu zimebanana, hazipumui, hazina hata upepo, upepo haufiki mpaka chini, ule upepo wa moto. Kwa hiyo unatakiwa uweke nguo nyepesi mashine yake, uweke nguo nzito mashine yake. Na ukiwa na nguo nyingi usiweke nguo nyingi kwenye mashine moja, maana hiyo inakufanya utumie pesa yako nyingi, alafu nguo zinachelewa kukauka. Sawa, hapo nataka nikuonyeshe jinsi ya kutumia mashine ya kukausha. Mashine ya kukausha inatumiwa kama hivi. Hiyo ni cents 75, naingiza cents 25, hiyo 50, unabakia 25. Hapo nimepewa dakika ngapi? 10. Nataka niongeze zaidi, naongeza dakika 14, naongeza tena dakika 18, naweza nikaongeza tena ikiwezekana, lakini ngoja niishie hapo kwanza, maana ikiwa haijakauka naweza nikaongeza. Hata kama inazunguka kuna uwezekano wa kuongeza tena na mashine iendelee kufanya kazi. Ya mshale unavyoonyesha, ina maana hiyo ni mashine ya juu. Kwa hiyo nitaweka nguo kwenye mashine ya juu. Kama unavyoona nimeshaweka nguo tayari, mashine imeanza kuzunguka, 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 mashine imeanza kuzunguka. Hapo upepo wa moto ndo unatoka ndani, unakausha nguo kama unavyoona. Na kama umeseti dakika 18 ama 15, ndio dakika ambazo dakika 14 zikifika, kama umeseti 14, mashine inasimama. Ukitaka iendelee ongeza pesa nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo process. Nafikiri leo tumechanganya changanya video, lakini kwa next time nafikiri nitaanza hatua kwa hatua. Tunaanzaje? Unatakiwa uanze vipi? Unawekaje sabuni? Maana leo sijaonyesha sabuni, sijakuonyesha sehemu ya kununua bags. Pia sijakuonyesha sehemu ya kununua bleach. Sijakuonyesha ukiwa na haja yoyote unaweza ukaenda chooni, sijakuonyesha. Kwa hiyo asanteni.